Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana tukio kubwa ambalo lilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii ni issue nzima ya Lulu na Majizo kufunga ndoa. Kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiria kwa hamu toka siku nyingi. Tulikuwa tunaona matukio tofauti tofauti ambayo Lulu alikuwa anapitia, alikuwa anachekwa sana Instagram, wakina Karima Story walikuwa wanamtania sana. Wanaweza kaposti pete ambayo ipo kwenye kidole, lakini ile pete imefyonza sana kidole, yani kiasi kwamba kile kidole mpaka kimepata kidonda. Wakaanza kusema kwamba jamani, hiki ni kidole cha Lulu. Pete ya Lulu inasaga kidole, lakini hakuna ndoa. Lakini Lulu kila siku alikuwa anajibu kwamba jamani, ni swala la muda. Na huenda ipo siku huo muda utafika na watafunga ndoa. Na kweli bwana, wanaosema kwamba hayawi hayawi mwisho amekuwa, basi jana wakabahatika kufunga ndoa. Na kwa kweli ni furaha sana, niliona madada wengi sana wamefurahi, akina Karima Story walifurahi sana. Amber Lulu akaja akasema kwamba tuliobaki bwana sijui ni wanane ambao tu tuko mtaani, manake watu fulani hivi ambao wao wadada fulani hivi ambao kwao kuolewa ni ngumu. Kwa hiyo kwa kweli alisema kwamba wasichana wazuri ndo wanaoelewa. Sisi magubegube tumebaki tu mtaani. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la heri. Niliona watu wengi kwa kweli wameweza kufurahia sana. Sasa Mange Kimambi bwana hakuweza pia kupitwa na hiki kitu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi ni mmoja kati ya mtu ambaye anamkubali pia Lulu, au sio? Ya, kwa hiyo baada ya kuona kwamba Lulu pia ameingia katika ndoa, sasa hivi ni mke rasmi wa Majizo, ikabidi Mange Kimambi naye adondoshe bwana neno lake zito, kumpongeza Lulu, lakini vile vile kuweka vinjonjonjo vile vitatu na kuwaponda wale wengine ambao wao inavyosemekana wanaoa na hawaolewi. Yaani kwamba unakuta alisema kwenye ujumbe wake ambao tulikuletea juzi kwamba unakuta mwanamke ana historia mbaya sana nyuma. Kwa hiyo unakuta hapa alipo hana sasa mwanaume ambaye wa maana anaweza kuja kumchumbia kutokana na historia yake kuonekana ni chafu siku za nyuma. Kwa hiyo unakuta anachokifanya ni anaoa, anaanza kuoa wanaume. Ndio kitu ambacho sasa kimetokea. Kwamba ndio kitu ambacho pia kimetokea kwenye huu ujumbe wake ambao kaweza kuandika kwa Elizabeth Michael Lulu. Ameanza kwa kumposti hapa, ameanza kwa kuposti picha ambayo walikuwa kanisani na kusema kwamba kwa kweli hongera sana Lulu, hongera mno, huku ni kusitirika kwa kweli. Mimi dada yako nilikuwa na waza sana kwa kweli, lakini kwa sasa hivi niko fresh, you did it. Anasema huku ni kusitirika kisawasawa, huku ni kuolewa mwenzangu, kwamba huku ni kuolewa, lakini wale wenzangu na mie wao wanaendelea kuoa tu. Hapo umemuelewa eh? Kwamba huku ni kusitirika kisawasawa, huku ni kuolewa, wenzangu na mie wanaoa tu kila siku. Anasema kabaki nani huko jamani? Don't give up. Kama Lulu, anasema kwamba kama Lulu na wewe utaweza. Anasema wote mliobaki leteni majina yenu, tuwaingize kwenye maombi. Ila Bongo bwana, wiki hii mmepewa habari nyingi sana, hadi sasa mnashindwa muendelee na ipi? Kwamba naona kama hapo anasema kwamba huku ndo kusitirika, huku ndo kuolewa. Lakini wale wenzangu na mimi wanabaki kuoa, akiwa na maana kwamba kuna mastaa wengine ambao unakuta wana mabwana, lakini wale mabwana wamefanyaje? Wamewaoa, manake anakuwa ni mtu na kibenten, au sio? Sasa baada ya Mange Kimambi kusema vile, komenti za watu hapa kwa kweli ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ulisema Majizo kwamba hatatokea kanisani, lakini Mange Kimambi au umesahau? Ya, kuna kipindi ambapo Mange Kimambi alisema kwamba eti Majizo siku ya ndoa ikifika Majizo anaweza asitokee kanisani kwa sababu ya vitu baadhi ambavyo Lulu vinamuhusu. Huyu hapa akaja akasema kwamba bwana na nyie mkoje, mbona mnapenda kuongelea mambo niliyosema enzi za Nyerere, ni kunigombanisha tu na watu, halafu nilisema anaweza pata cold. It's a possibility, kwamba it's a possibility.
Unaona, kwa hapa watu wameanza kumkumbusha, lakini Mange Kimambi amekataa na kusema kwamba hapana bwana, msinigombanishe na watu bwana, mimi nilisema anaweza kupata cold. Umesema kwamba ile ile caption hata mimi imeniumiza sana kichwa leo, nikasema dada mkuu leo ataonaje, itakuwaje? Nikikumbuka ile caption yake ambayo aliandika, oh bwana, si bwana harusi hawezi kutokea na nini, leo akiona sasa hivi amemuoa itakuwaje? Kwa mwingine akaja akasema kwamba pia alisema kuwa muoaji anapata shida kudecide kutokana na historia ya muolewaji, au sio? Ndio kitu ambacho nimetoka kuambia kwamba yeye alisema kutokana na profile ya Lulu, Majizo anaweza asitokee, lakini bwana, mtu kisha pendana naye usiangalie past, ukiangalia vitu vilivyopita kidogo itakuumiza, au sio? Ya wengi unakuta ushagafanya machafu sana. Hata wewe ambaye unaangalia past ya mwenzako, ni akisema angalia ya kwako, inaweza ikawa hamna ndoa kabisa pale. Kwa hiyo unapo decide kwamba unataka kuwa na mtu fulani, basi usiangalie past yake, angalia leo, angalia na future, muangalie yeye na usiangalie nini ambacho alikifanya nyuma, kwa sababu kila mmoja nyuma alifanya madudu sana. Mwingine anasema kwamba pia alisema kuwa muoaji atapata shida. Nimerudia hiyo comment. Mwingine akaja akasema kwamba Shilole na kibenteni wake ndo wamebaki dada, kwamba Shilole na kibenteni wake ndo wamebaki kwa sababu Mange ameomba majina ya watu ambao atawaingiza kwenye listi ya watu ambao anawaombea ili waweze kufunga ndoa. Kwa hiyo huyu hapa ameleta majina hayo, akasema Shilole na kibenteni wake ndo waliobaki dada. Mange Kimambi akaja akasema kwamba wale hawahitaji maombi, maana siku yoyote mwanamke akisema anataka kuoa harusi itafanyika. Tuwaombee wale wanawake ambao wanasubiri kuolewa, sio ambao wanasubiri kuoa. Bonge la tusi hili jamani, bonge la tusi, bonge la tusi. Romy 3D akisikia hili tusi atajisikia vibaya sana. Kwamba Mange Kimambi anasema kwamba lile penzi la Shishi pamoja na Romy 3D eti ni siku tu Shishi akijisikia kwamba bwana, mimi leo nataka nikuweke ndani, eti anaoa kweli. Lakini labda kutokana na jinsi ambavyo labda Romy 3D anaonekana labda yuko na ile gari ya Shilole, akamuuliza bwana, vipi wewe mbona unatembelea gari ya mwanamke? Akasema ni swala la muda, hata mimi itafika wakati nitanunua ya kwangu. So wenda anamuona kwamba kiuchumi yupo chini kuliko Shishi, au sio? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.